Vitu zingine hadi mum ndo alileta because how can you do that to your daughter?
Ruby anaweza kuwa ako wapi? Juu sasa umeniambia alikuja akatoka, anaweza kuwa ako wapi?
So the same day too ali freak out, akatoka, akaenda kwa the last message aliniambia ameenda kutafuta dad, like kutafuta vile njia dad atakuja asettle hizi vitu, because ye mwenyewe it's a heavy burden for her, haezi beba peke yake. Yeah, so anangoja tu dad akuje wasolve hii kitu.
Hello, hello guys, mambo vipi? Ni Jeff TV hapa. So guys, previously nilikuwa kwa kina Ken, nikaongea na wao, wakaniambia Ruby ako kwa brother yake Robin. So ikabidi manze nitafute Robin, nisikie Ruby ako aje na anaendeleaje. Na at long last nimemtafuta. Actually bro, nimekutafuta sana manze.
Yeah, vile nilikuwa shule.
Ulikuwa shule?
Pia ni shughuli shughuli.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa na shughuli mingi. But at least tumepatana, si ndio? So bro, mimi naitwa Jeff. Okay?
Yeah.
So unajua Ken?
Yeah, najua Ken, yeah, the boyfriend to Ruby, my sister.
Boyfriend to Ruby. So Ken alinipigia simu siku moja bro. Akaniambia mamako anakuja, alikuwa ametoka majuu. Ulikuwa unajua mamako ako majuu?
Yeah, nilikuwa najua alikuwa ameenda, yeah.
Ulikuwa unajua? So aliniambia mamako ako majuu, so alikuwa na lunch, niende airport fanya nini tumpokee. Okay? So when nilifika airport nikapata wako na Ruby.
Yeah.
Okay? So your mom came, aliland. Venye aliland ikawa sasa hiyo time ya kumpokea pale hivyo, Ruby akaenda kumpokea, Ken alikuwa hapo. Sasa Ruby alikuja akarealize madhe ako in a relationship na Ken.
Ken. Yeah.
Okay?
Yeah.
Mpaka ikawa kuna drama, akamproposia live on camera tukiwa pale airport. Ruby alikuambia hivyo?
Hiyo story ya proposal. Yeah, she told me. Yeah, she told me when vile alikuja huku. Aliniambia what happened huko. Yeah.
So nimekuwa nikimtafuta ikabidi niende home. Actually ni yeye nilikuwa namtafuta juu pale hivyo airport hakutuacha vizuri, alikuwa analia na alikuwa so stressed up. Hakuna mtu alikuwa anajua ako wapi, so that's why nilienda huko. So kuenda home nikapata Ken na mama wako pamoja. In fact wanapendana sana. So wao ndo wakaniambia Ruby ako huku. So that's why nimekuja huku kukutafuta. Okay? So Ruby alikuja hiyo siku, alikuja ama alikuja siku gani? Alikuja hiyo siku akilia ama alikuwaje?
The same day siku yenye mama alikuja, the day of proposal. Ndo alikuja huku, alikuja kama amelia, like alikuwa tu amejaa ngori sana. And that time hiyo siku hajakula.
Hakukula.
Kula hiyo siku alikuwa tu amejam tu sana because the incidents like traumatized her. Akaja tu ngori akakuja kama analia. Yeah.
Na nikuulize, relationship na mom na Ken, uliwahi kuwa like uliwahi realize wewe ukiwa kama Robin ama hukuwahi jua pia wewe?
Nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua?
Yeah, because kuna siku moja I was like shughuli zangu tu, nimetoka football jioni, Kuwatch, then nakuja jioni.
Ulikuwa umetoka ku watch?
Mi nilikuwa tu nakuja tu like a normal son.
Okay.
Nimeingia tu kwa nyumba bila kubisha.
Bila kubisha.
And bila tu kubisha. Then I found out like nawapata wakifanya wakiwa na affair na Ken. Like they had an affair hapo, like wanafanya mambo hapo in the sitting room.
In the sitting room. Wako in action.
Yeah, they were in action, like so weird. Yo. I wasn't
So when uliingia what happened? Like uliwapata?
Niliwapata tu vile walishtuka. Mom kwanza like alishtuka sana, hakuwa na expect naweza kuja that time. Nikaingia, then they dressed up because hawezi endelea incident ka hiyo nikiwa hapo. Waka dressed up, mi nikatoka nje juu hadi mi nilikuwa nimejam tu sana.
Hata walikuaibisha.
Yeah, waliniaibisha, that's so cruel, like hiyo ni mbaya. Yeah. Nikatokanga nje. Then after some time tumekaa kaa hapo, mama like unaona vile niliwapatanga hivyo, mom changed. Like hiyo wiki yote mama hadi hakuwa like, the connection that I had with my mom iliisha.
Iliisha immediately.
Mama anaanza kuteta, anza kujam jam juu alikuwa anajua, maybe I will open up to dad like niliwapata.
Unaona?
Na nikuulize, hiyo time uliwapata, ulikuwa ushajua like Ken ni boyfriend wa Ruby?
Yeah. Yeah, nilikuwa najua. Nilikuwa najua, yeah, because kuna time pia Ruby alimuintroduce kwangu.
Ulikuwa unajua?
So nilikuwa namjua.
Oh, Ruby aishai kumintroduce kwako?
Yeah, nilikuwa namjua.
Na Ken hawakujaribu maybe kukubembeleza ama nini?
Hawakujaribu. Wali, like, imagine they dressed up like nothing happened. Alafu all of a sudden after one week nasikia mama anataka ananirentishia nyumba sasa hapa mahali naishi. Akanitoa huko because I knew the secret.
So mom ndiye alikuja na idea hii ya maybe ya kurendisha nyumba uko mbali?
Eh, ni hadi ndo ananilipia hadi rent.
Na so alikuwa na kurendishia nyumba like u create space uache wafanye vitu zao ama nini?
That's hiyo ndo ilikuwa motive. Like ni create space, ni waache wakiwa wawili wafanye shughuli zao. Like that's so, hiyo si poa lakini.
Na mbona hukuwahi ambia Ruby? Why?
So kitu ya kwanza, the relationship between Ruby na mom ilikuwanga bond, ilikuwanga tight, like. Sasa ningeambia Ruby hiyo before mama, before like I realize, angekuwa amejaa ngori sana na wangeletana juu na mom, hiyo relationship yao pia. Na pia mi mwenyewe sikuwa nataka like nijiingize kwa vitu zenye, like that's mi sikuwa hapo. So I just step
Hukutaka kuingia katikati yao.
Katikati yao, yeah. So nikakaa tu kando. Yeah.
Na mbona hukuambia your dad?
So dad, me, is not my biological dad. Kitu ya kwanza, yeah.
Si babako?
Si babangu.
Unajuaje si babako?
Sinajua, like tulikujanga nikiwa mdogo. Alinipata mi na mom. Yeah, so mom, like walijuana na mom nikiwa mdogo. So nilikuwa tu. Alinipata nikiwa na mom. So yeah, he's not my biological dad.
So relationship yako na your dad ni iko aje kwani?
As mtu mwenye si biological, kuna kwanga na tu vitu tu, like anakuona kawe si mtoto wake. Sa kuna time alikuwa ananiona hivyo. Lakini ikakuja ikaperish. Saizi hayuko fiti hiyo relationship yangu na dad. Tunaongeanga tu kidogo kidogo tu. Na ni ile kuongea through akipiga ambie mom, kama akina Ruby na wako hapo na Ruby ni wagote. Hivyo tu.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Hamjai kuwa too close.
No. Tukwangi sana close na dad.
So that's why uliamua ku keep that secret.
Yeah.
Na sasa tuseme venye Ruby alikuja home akuwa analia, ulimwambia ukweli?
I told her the truth that nilikuwa najua. Alijaa tu ngori sana. Juu saizi mali yako najua amenijamia tu sana.
Alijam juu ulikuwa unajua na hukuwahi mwambia.
Sikumwambia. So yeah, ali freak out. Akajam, akatoka. Yeah.
Na nikuulize bro, tuseme Ken na mom, okay? Na wewe sahii, unajua sahii ni kama sasa hata hii familia iko tu kila mtu tu ako kivyake.
Yeah.
Ruby, wewe, tuseme tuwalete pamoja tuongee. Unaweza tamani kitu kama hiyo, maybe mkuje mrudi pamoja?
Yeah, I would love that because, like peace. As a family, tunafaa kuwa tume bond, tumetulia. Na pia vitu zingine like mom, vitu zingine hadi mom ndo alileta because how can you do that to your daughter? You know very well, like. So hii kitu tukiweza kaa chini to settle, tuongee before dad ajue, inaweza kuwa fiti because dad akijua, it may turn out to be something else, kitu kama divorce.
Baba dad anaweza kuja aseme tu hataki, hataki.
Hataki tena hii familia, which is not good. Yeah.
Yeah, sasa bro itabidi tujaribu. Na sasa Ruby anaweza kuwa ako wapi? Juu sasa umeniambia alikuja akatoka, anaweza kuwa ako wapi?
So the same day too, ali freak out, akatoka. Akaenda kwa the last message aliniambia ameenda kutafuta dad, like kutafuta vile njia dad atakuja asettle hizi vitu. Because ye mwenyewe it's a heavy burden for her, haezi beba peke yake. Yeah, so anangoja tu dad akuje wasolve hii kitu.
So aliona ni kama wewe hata huwezi msaidia juu ulikuwa unajua na hukuwahi mwambia.
Aliona hivyo juu nilikuwa najua. Yeah, exactly. Juu sijaimwambia. So kunitegemea.
Yeah.
Na before upate dad, before upate Ken na your mom wakifanya hizo vitu walikuwa wanafanya kwa nyumba, before that uliwahi realize maybe there's something going on?
Yeah, because like unajua kuna time hadi like Ruby akienda, ile time Ruby alikuwa shule, unapata niko hapo tu and all of a sudden naona huyu Ken amekuja. Mi anakuja tu, like wanakaa tu hapo, ananiambia, "Oh, I came to see yeah, I came to see my mother in law," hivi hivi, unaona?
Ruby hayuko, lakini yeye ako tu area.
And mi nilikuwa natoka tu.
Akisha kama wewe unatoka.
Mi nilikuwa natoka juu nilikuwa like, I have to go to football clubs, nilikuwa nacheza ball. So nilikuwa najitoa naenda kucheza ball na waacha hapo. Juu mi I knew like, alafu mara ya kwanza sikuwa najua. I came to realize hapo mwisho mwisho, oh, hapo hivi tu kuna kitu inaendelea. Then it came out to freak out like ana date na boyfriend ya Ruby.
So venye alianza kukuja wakati Ruby hayuko, ulianza kushuku maybe mam kuna kitu anafanya na huyu jamaa?
Nilikuwa nashuku sana. Yeah, because vile nimetoka tu, nani anaingia, yeye anatulia huko. Yeye hataki kutoka. Hata nilikuwa nampata hapo tu. Eh?
Ushawahi kuja siku moja maybe umetoka tu maziara zako umepata jamaa amejiekelea tu kwa kiti, ni kama hapo ni kwao ama ni
Nilikuwa unakuja unapata mtu ame Google vitu. Like mtu anakaa amekelea tu ni kaa ako kwake.
Ni kama ako home.
It's like hadi mi mwenyewe siwezi fanya hivyo when my mom is there, juu mama hadi anaweza freak out. Lakini hiyo Ken akifanya hivyo haulizi.
Na madhe alikuwa anavaaje wakati seme Ken amekam kwa nyumba? Physical appearance alikuwa anavaa aje ama walikuwa na behave aje?
So mama alikuwa anavaa fiti time dad alikuwa. Lakini sasa vile hayuko na wako na Ken. Alikuwa anavaa fancy fancy, nguo fupi fupi, hizo, yeah, the yeah.
Oh. Eh, yenyewe hapo hakuna question mark, bro. Hapo hakuna question mark. So what we gonna do, bro, utanisaidia namba ya Ruby, nitaenda kumpigia nisikie ako wapi, kama atachukua simu nisikie ako wapi na ana plan kufanya nini. So mimi kitu naweza penda kufanya, bro, nitampigia kama atakubali yeye na your mom niwaite wewe, Ruby, your mom na huyo Ken, tukae chini tusikie kila mtu anataka aje, unaelewa? Ruby anasema nini, wewe unasemaje, Ken anasemaje na mama anasemaje, na kama tunaweza solve, tu solve pamoja, unaelewa?
Yeah.
So I think that's the best thing tunaweza fanya.
Yeah, utakuwa umetusaidia sana.
Yeah.
Yeah.
So naenda kumtafuta alafu tusikie itakuwaje. So wewe tutaongea. I'll call you after nishashughulika hizo vitu zingine, ndakupigia nikuambie iko aje, sawa?
Yeah. Yeah, okay.
So thanks manze for your time. At least I tume have a conversation manze, nime appreciate.
Yeah.
Okay.